Pote pale ulipo, tarehe ni 19 mwezi Mei mwaka 2012, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye taarifa za KTN leo. Pia ni siku ambayo mbivu na mbichi itajulikana kati ya wauzaji simu. Nikisema hivyo namaanisha kina Didier Drogba na Bayern Munich kwenye fainali ya dimba la klabu bingwa barani Europa. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha tena kwenye taarifa za KTN leo, lakini kama ilivyo ada tuweze kupata vidokezo.
We must never compromise the health of our citizens because of greed and through schemes meant to put money in the pockets of people who have no capacity to deliver health services to the people.
Na sakata ya NHIF kushughulikiwa vilivyo, Rais Mwai Kibaki avunja kimya chake kuhusiana na sakata hiyo. Mikutano mikuu ya Raila na Musalia yaongeza kiwimbi cha kisiasa huko Pwani masaa machache kabla ya chama kipya cha TNA kuzaliwa.
Hiyo kitu ni chungu sana, na alikuwa akichunga nini mahindi yake.
Hali si hali kule Baringo baada ya vita vya kijamii ambavyo vimewacha wenyeji wengi na wasiwasi kuzuka kwa vita. Hatimaye Chelsea kuchuana na Bayern Munich kwenye fainali ya dimba la klabu bingwa barani Europe. Na mswadakta, karibu kwenye taarifa za KTN leo Jumamosi, ambapo hii leo tunaanza taarifa zetu na taarifa za siasa, ambapo tunaarifiwa kwamba huku Raila Odinga na Musalia Mudavadi wakitarajiwa kufanya mikutano yao tofauti tofauti mjini Mombasa hapo kesho, inaelekea wazi kwamba swala la MRC na utata kuhusu rasilimali za pwani ndizo zitatumiwa kama chombo cha kutega kura za wapwani. Mudavadi na chama chake cha UDF kimesema kitawasilisha mswada bungeni kushinikiza serikali kuhusisha MRC kwenye mazungumzo. Kauli hiyo ni tofauti na ile ya Waziri Mkuu Raila Odinga, na ambaye amekuwa akikariri kuwa sharti kundi hilo liache kauli mbiu yao kwamba pwani si Kenya, ndipo serikali wahusishe kwenye mazungumzo. John Juma na taarifa zaidi basi kuhusiana na miadi ya kisiasa ya Raila Odinga na mtaliki wake Musalia Mudavadi kwa wakazi wa Mombasa.
Maandalizi ya mwisho kwa mikutano ya kesho ya ODM na UDF Mombasa ilielekezwa katika kuwarai wafuasi kuhudhuria kwa wingi mikutano hiyo na pia kupigia debe vyama pamoja na wagombea urais wao.
Na Raila Odinga oye!
Zaidi ya wabunge 10 wa ODM waliongoza misafara katika baadhi za barabara kuanzia Mtwapa hadi Mombasa mjini, wakahutubia makundi mbalimbali ya wafuasi waliojitokeza barabarani kuwasikia.
Musalia Mudavadi ameenda peke yake, ameenda peke yake hivi. Na eneo la magharibi tuko ndani ya ODM imara kama mwamba.
Chama cha ODM tuliingia tukiwa na mwelekeo, tuliingia tukiwa na maono. Mwaka wa 2007 wakati wa kura kuhesabiwa, maono yetu ikapigwa pancha kidogo.
Katika upande mwingine, Musalia Mudavadi anayetafuta nafasi ya kuwania urais kwa kutumia chama cha UDF pia amebisha hodi mjini Mombasa akiandamana na wabunge kadhaa wa chama hicho. Lengo kuu ni kujipigia debe kwa kufanya mkutano wake wa kwanza wa hadhara chini ya mwavuli wa UDF mjini Mombasa. Mapema leo, baada ya kufanya vikao vya faragha na baadhi ya wajumbe wa UDF, Musalia alihutubia wanahabari na masuala makuu ni kutumia bunge kushinikiza serikali kuhusisha kundi la MRC kwenye mazungumzo na kutatua utata unaozunguka rasilimali za pwani.
MRC needs attention. Nobody has broken the impasse between national leaders and the leaders of this group. Accordingly, we have decided to sponsor a motion when the House meets on Tuesday, setting up a parliamentary select committee to meet all key players and find a lasting solution.
Haya yakijiri, duru zetu katika idara ya polisi tayari zimetudokezea kuwa viwango vya usalama vinatarajiwa kuwa maradufu kesho mjini Mombasa wakati mikutano hiyo itakapokuwa ikiendelea.
Na kwamba polisi wengi watahakikisha wafuasi wa vyama hivyo pinzani wanahudhuria mikutano yao kwa utulivu na amani. Raila akiwa Likoni na Musalia akiwa Tononoka ni miadi inayotarajiwa kuzua msisimko ya kupigania ubabe wa ushawishi na umiliki wa wafuasi wengi katika eneo hili. John Juma, KTN, Mombasa.
Na mtazamaji, bado tukiwa tungalipo katika masuala ya siasa, ni kwamba mbunge wa Gichugu Bi Martha Karua amedai kwamba ana uhakika wa kushinda uchaguzi ujao kwa asilimia 60 hivi na chama chake hakitoingia kwenye muungano na vyama vingine vya kisiasa. Akizungumza wakati wa kufungua warsha ya vijana wanachama wana Kenya, Karua amesema ameweka mikakati kabambe na kwamba rais wa nne wa Kenya ni ndoto ambayo kwa sasa kutoka mkoani Kati inatarajiwa kukumbana na upinzani mkali, huku viongozi wengi kutoka eneo hilo wakionekana kubuni vyama vya kisiasa kabla ya uchaguzi ujao.
Ni mbunge wa Gichugu Martha Karua ni mwenye azma ya kugombea urais. Utafiti baada ya mwingine umekuwa ukidhihirisha kuwa umaarufu wake ni chini ya 5% na akiorodheshwa watano kwa umaarufu. Na licha ya kutengwa na vigogo wa kisiasa mkoani wa Kati, anajipiga kifua na kusema ataibuka mshindi.
Round 1, 60%. Hatutaki 50 plus 1. 50 plus 1 is borderline. 60%. Aim for 60 and more. Mimi najua nikimwangalia hatutasema yote hapa.
Siasa zake zimekuwa ni zile za kujitenga kisiasa na vyama vingine, huku akiwa ametoka ngome moja na Uhuru Kenyatta na eneo ambalo Uhuru Kenyatta ana umaarufu mwingi, na huu ukiwa ni wakati ambapo vyama vya kisiasa vinajipanga kubuni miungano ili kuhakikisha kiongozi wao anapata ushindi wa 25% kutoka kwa kaunti 27. Martha Karua anapanga tu kuelekea uchaguzini na chama chake cha NARC Kenya. Je, atatoa uongozi?
Mimi niko na matumaini ya kushinda round 1. Na kushinda bila kwenda kutafuta chama ingine. Tukiwa tu ni NARC Kenya na wafuasi na wale wanaamini sera zetu.
Msimamo wake unajiri huku siasa za vyama vyote vya kisiasa kutoka eneo la kati zikionekana kuelekea katika muungano wa G7 uliokumbwa na utata wa kusambaratika. Lakini swala kuu ni hili, ikiwa hata muungano wa G7 hautakuwa imara, kura zao zitaelekezwa kwa Martha Karua.
We not want to imagine that we would go picking a presidential candidate outside the G7.
Ni siasa kutoka ngome inayosaka mrithi baada ya uongozi wa Rais Mwai Kibaki ambaye amekuwa akipeperusha bendera kwa muda wa miaka mingi. Lakini Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa karibu na Rais Mwai Kibaki na atakuwa kujaribu kurithi ngome ya Kibaki, na huku ushawishi wake katika muungano wa G7 ukionekana kudidimia. Akizungumza Boston, Marekani, anadai wengi wameanza kucheza siasa za ukabila.
As I speak to you, I'm very concerned about the resurgence of negative ethnicity.
Ni mpira unaochezwa na wengi na wote ni madereva wa mabasi, wakati huu ikiwa ni vigumu kubaini basi litakalotangulia mengine Ikulu. Purity Mwambia, KTN Leo, Jumamosi.
Na mtazamaji, ni joto la kisiasa hilo. Basi tukikunja jamvi taarifa hizi za siasa ni kwamba Kenya itamkaribisha mwanampya wa siasa hapo kesho anayeitwa The National Alliance. Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta atazindua TNA, basi litakalomfikisha Ikulu baada ya kukiaga chama cha KANU kilichokuwa makazi yake tangu mwaka wa 2002 alichorithishwa na Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Wachambuzi wa kisiasa wanasema TNA ndio ndoto mpya ya Uhuru kuvikaribisha vyama vingine kuunda muungano utakaotoa ushawishi mkuu katika kinyang'anyiro kijacho. Changamoto hata hivyo ni iwapo TNA itakuwa na mashiko ya kuviteka vyama kama vile URP, UDF au pengine PNU Alliance.
Saa na dakika ndio zinasubiriwa kabla ya naibu waziri mkuu Uhuru Muigai Kenyatta kumvumbua mwanamke wa siasa The National Alliance hapo kesho. Safari hii ilianza na ahadi hii aliyotoa katika mkutano wa Gema.
Mnataka Uhuru atuambie chama ni gani?
Baada ya mwezi mmoja turudi hapa, kama tumesikilizana tuambie vile tumesikilizana.
Kama hatujasikilizana, mnipatie ruhusa siku hiyo niwaambie mwelekeo ni gani.
Atakapopokea bendera ya TNA, Uhuru atakuwa na kunja jamvi la ushirikiano wake na chama cha KANU na pengine kujikwamua kutoka kwa minyororo ya ile dhana kuwa alipewa urithi kisahanini pale alipopokezwa uongozi wa KANU, chama alichohudumu marehemu babake.
Ataja moja kwanza, alafu watafanya na wengine, na huyo ni huyu Mzee Uhuru Kenyatta.
Pengine ni kinaya, kwani ni rais mstaafu Daniel Moi kwa mara nyingine tena alipomrejesha tena Uhuru katika darubini, pale alipoonekana kuashiria kwa Uhuru Kenyatta atupiwe macho kwa sababu uongozi wa Mlima Kenya ulikuwa na pengo baada ya kuondoka kwa Michuki na Karume.
Hasa Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta. Hapo ndio una uongozi unaonekana wakati kama huu.
Ishara kuwa Uhuru alikuwa karibu kukitema chama cha KANU zilianza mapema mwezi Januari, na alipotangaza kuwa hatowania wadhifa wowote katika chama cha Jogoo, mkutano wa baraza kuu la chama hicho ukapigilia msumari wa moto sanduku la Uhuru. Na pale kongamano maalum la wajumbe lilipoitishwa, naibu mwenyekiti Gideon Moi akapewa zana za uongozi.
Pahali ambapo tumefika, kengele tayari imepigwa kwa sababu tayari tumeambiwa siku ya uchaguzi.
Ushirikiano wake na muungano wa G7 unasemekana pia ulichangia kwa Uhuru kukitema chama cha KANU. Juhudi zake za kubadilisha jina la KANU kuwa Kenya National Alliance zilipigwa vita. Wachambuzi wanasema Uhuru kujiunga na TNA ni katika lengo hilo la kuvishirikisha vyama vingine katika muungano, vyama ambavyo tayari vina vigogo wenye ushawishi katika maeneo yao.
We are open to that. We are open to pre-election coalitions.
Changamoto hata hivyo ni iwapo TNA itaweza kutongoza vyama vingine kama vile URP ya William Ruto,
UDF Party, hatuna ubaguzi.
UDF ya Musalia Mudavadi na je PNU ya George Saitoti na vile vile basi la Kiraitu PNU Alliance. Munira Muhammad, KTN Leo.
Naam, shukran sana Munira Muhammad. Lakini sasa mtazamaji, tumefunga chapter ya masala ya kisiasa, lakini kabla sijasoma taarifa nyingine, ningependa kusema wazi wazi kuanzia leo, yani mimi nitashabikia Bayern Munich. Mtazamaji, mamilioni ya mashabiki kote ulimwenguni wataangazia matukio yatakayojiri katika uwanja wa Allianz Arena kule Ujerumani usiku wa leo, wakati ambapo wenyeji Bayern Munich watakapoalika Chelsea katika fainali ya ligi ya klabu bingwa barani Europa. Chelsea watawania kupata taji lao la pili msimu huu, huku Bayern wakiwania kujinusuru baada ya kupoteza taji la ligi ya Ujerumani na kombe la Ujerumani wiki jana.
Dimba la klabu bingwa barani Europa linatambulika sana duniani, lina wafuasi wengi si haba. Mwanamwari mwenyewe anayewaniwa ameumbwa kwa umbo la aina yake, naye akaumbika kiasi cha kumfanya mchezaji yote yule kumtamani. Ni hivi majuzi tu ambapo mwanamwari huyu alizuru Kenya na Rais Mwai Kibaki akawa mwenyeji wa kombe hili kwa dakika kadhaa, huku akiwa wa pili baada ya McDowell Mariga katika klabu ya Inter Milan. Taji lenyewe hupewa usalama kiasi cha haja, huku hata kombe linapolala likiwa ni siri kubwa. Dimba la klabu bingwa bara Europa lilizinduliwa mnamo msimu wa mwaka 1955 na mwaka 1956 katika mfumo wa mikondo miwili nyumbani na ugenini. Awali dimba lenyewe lilikuwa ni la vilabu vilivyotamba katika ligi za nyumbani na mabingwa watetezi wa dimba hilo. Ni zaidi ya miongo mitano tangu kuzinduliwa kwake, na umaarufu wa dimba hili unazidi kunoga kila uchao. Shirikisho la soka bara Europa almaarufu kama UEFA lilibadili mtindo wa dimba hili mwaka 1992. Miaka 20 baadaye dimba hili lina wafuasi wapatao bilioni 1.1, huku milioni 500 wakifuata mashindano haya moja kwa moja bara Europa pekee. Ni dimba ambalo liko kwa vinywa vya wengi. Hii leo vigogo wa Ujerumani Bayern Munich atakuwa katika uga wa Allianz Arena kutafuta mbivu na mbichi dhidi ya Chelsea. Kuna mengi yaliyosemwa kuhusiana na wawili hawa, Kwanza ni kwamba wote walishindwa kushamiri katika ligi za nyumbani. Uga wenyewe wa Allianz Arena ni uga wa kisasa ambao bila shaka huvutia na kuzua hisia za kutaka kushinda. Pengine ndio maana Bayern Munich hajapoteza mchuano wote katika uwanja huu msimu huu. Kama unaogofya wapinzani haijabainika, walakini ni dhahiri shahiri kwamba wenyeji hufurahishwa sana kuwa kwao Kiamboni. Bayern wanatafuta taji lao la tano katika dimba hili kujaribu kuwa sawa na Liverpool waliotoa taji hili mara tano. Real Madrid wanaongoza jedwali la vilabu vilivyotoa taji hili. Ni taji ambalo limefanya wakufunzi wengi bara Europa kupigwa kalamu na bwenyenye wa Chelsea Roman Abramovich, ambaye bila shaka akiwa katika himaya yake anahisi kwamba ni taji hili alilolikosa sana. Ni vigumu kubashiri nani atakayetoa taji hili, kwani wawili hawa wanaonekana kuwa nguvu sawa. Ni timu mbili pekee ambazo zimetoa taji hili kwao nyumbani, Real Madrid mwaka 1957 na Inter Milan mwaka 1965. Mara ya mwisho mwenyeji kushiriki fainali hizi ilikuwa ni AS Roma mwaka 1984 na wakapoteza dhidi ya Liverpool kupitia kwa mikwaju ya penalti. Bila shaka mbivu na mbichi itajulikana leo usiku. Hassan Juma, KTN Leo.
Naam, na vile vile tunaarifiwa kwamba ifikapo mwendo wa saa 4 basi dunia nzima itakuwa ni zii, kila mtu anasubiria mechi hiyo. Sasa turudi nyumbani mtazamaji, ambapo tunaarifiwa kwamba hali ya wasiwasi inaendelea kukumba eneo la Baringo Mashariki, huku wenyeji wakiendelea kuhama makwao wakihofia maisha yao kutoka kwa jirani zao. Kufikia sasa idadi ya waliofariki imefikia watu 5 huku mifugo ikiibiwa, swala lililopelekea shirika la Msalaba Mwekundu kutembelea maeneo hayo na kutoa msaada. Lakini swali kuu hapa ni wako wapi wakilishi wa maeneo bunge haya, na mbona serikali hadi leo haijatuma vikosi vya usalama kujua mbivu na mbichi ya migogoro iliyopo?
Uhasama baina ya jamii mbili kubwa eneo hili umekuwepo kwa muda eneo la Baringo Kaskazini kuanzia mwaka wa 1997 hadi 2008. Na Januari mwaka huu ndipo vita hivyo vilipochacha, jamii moja ikivamia jamii nyingineyo, na hapo ndipo mauaji yalipoanza kutekelezwa kwa njia ya kinyama na watu 10 tayari kuripotiwa kufariki hadi tarehe 16 mwezi Mei mwakani.
Sauti ya bunduki. Sasa narudisha mbuzi huko kwa division.
Wizi wa ng'ombe ukawa ndio pia mojawapo ya uporaji wa mali ya jamii bila kujali endapo mtu yuko na mifugo au la.
The man was raising up his hands this way, kumaanisha kwamba alikuwa ameomba waachiliwe. But what we saw there ni kwamba kulikuwa na risasi imetokea kwa sikio moja.
That's why I've said we should declare this menace of cattle rustling a national disaster.
Hiyo kitu ni chungu sana.
Lakini cha kusikitisha zaidi ni tuhuma zinazotendewa wanawake. Ubakaji ndio chombo cha kuzua hofu na uoga kwa wanawake eneo hili katika mahali panapojulikana kama No Man's Land.
Jana mama moja wa Kapturo alipelekwa na Pokot pamoja na mbuzi yake, akapelekwa kabisa kufika msituni kule.
Kulingana na mzee wa kijiji kata ya Kisomet kutoka jamii ya Watugen, Elijah Talam, anasema kwamba juhudi za kupata amani baina yao imejaribiwa vilivyo bila kufua dafu, na asema jamii yao ni jamii yenye kusisitiza amani.
Mpaka tumeona kumbe hii kitu ni udanganyifu.
Kulingana na wenyeji, serikali haijatilia maanani suala la kurejesha usalama eneo hili. Hadi sasa idadi ya maafisa wa ulinzi ni chache na pia wana ukosefu wa gari kwa matumizi ya usafiri ili kujaribu kusaka jamii inayokisiwa ndio iliyoanza kutekeleza na kuanzisha vita.
Watuongezee askari hapa 15 tu watusaidie gari ya patrol.
Afisi hii ya DO ilijengwa mwaka wa 1999 na hadi sasa hapajakuwa na DO kwa miaka mitatu. Muhula wa kwanza wa shule za msingi zilipofunguliwa kote nchini ili masomo yaendelee inavyopaswa, shule za Kapturo, Baruyo, Chepkesin, Yatia na Tuluk eneo hili la Bartabwa yamkini zilifungwa baada ya uhasama kutokea baina ya jamii hizi mbili, na inaonekana kuwa katika darasa hili la sita somo la mwisho lililokuwa likifunzwa yamkini ni lugha ya Kiswahili insha. Sekta ya elimu huenda ikafifia vilivyo Kwani hata wanafunzi wakiwa wamevalia sare rasmi za shule kwenye kambi ya makazi wakitarajia kuwa shule zao zitafunguliwa hivi karibuni waweze kurejelea masomo yao vilivyo. Vita hivi vimechacha zaidi maeneo tano ya Bartabwa na Kapsaraman na katika kata ya Ngorora, Kipkatwa na Sibilo. Na yamkini chanzo kuu ya vituko hivi ni wizi wa ng'ombe, lakini kulingana na wenyeji huenda inachangiwa na siasa na swala la mpaka eneo la Lokur.
Tulipotaja kwamba Loruk ni yetu sisi upande wa East ya Baringo North, kukawa kwamba wakati tulitoka nje kulikuwa na malumbano hapo nje kidogo.
Tayari mikutano imefanywa na mwisho ukiwa mkutano wa amani ambao kulingana na mbunge wa Baringo Kaskazini William Chepkonga uliofanyika Jumatatu wiki iliyopita kati yake mbunge wa Baringo Mashariki Asman Kamama kwa pamoja na mkuu wa mkoa wa Bonde la Ufa Osman Wafa, chifu na wazee wa kijiji kutafuta suluhu mwafaka ya kupinga mauaji na vita kuendelea. Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Baringo.
Naam, shukran sana Zipora Karani. Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba Rais Mwai Kibaki hatimaye amevunja kimya chake kuhusiana na sakata ya NHIF na kusema kwamba watakaopatikana na hatia ya wizi wa hela za umma wataadhibiwa. Rais Kibaki alikuwa akiyazungumza haya katika kaunti ya Isiolo alipohudhuria ufunguzi rasmi wa hospitali ya Kikatoliki ya Mater Care ya kina mama wajawazito. Hospitali hiyo imejengwa kwa shilingi milioni 1 za Kenya kwa usaidizi wa wafadhili. Rais Kibaki vile vile ameonya wanaozuia maendeleo kupatikana Isiolo na kusema kwamba hao ni adui wa ufanisi. Carol Nderi na taarifa kamili kutoka kaunti ya Isiolo.
Kwa mara ya kwanza tangu kuibuka kwa sakata ya bima ya afya ya NHIF, Rais Mwai Kibaki amevunja kimya chake na kusema kuwa afya ya mwananchi sio ya kuchezewa shere. Alikuwa akiyazungumza haya katika ufunguzi wa hospitali ya Kikatoliki ya Mater Care katika kaunti ya Isiolo itakayowashughulikia kina mama wanaojifungua.
We must never compromise the health of our citizens because of greed and through schemes meant to put money in the pockets of people who have no capacity to deliver health services to the people.
Rais Kibaki amesema serikali yake itanoa makali na waliohusika na wizi wa hela za NHIF watajipata kichinjioni.
I will therefore be expecting an expeditious completion in the ongoing investigations on the civil service medical scheme. Civil servants, like other tax-paying Kenyans, deserve a functional, efficient, and cost-effective health scheme. A punitive action should be taken on those found to have participated in any acts that may have compromised the health of the Kenyan people.
Waziri wa Huduma za Afya Profesa Anyang' Nyong'o hakuhudhuria hafla hiyo ya ufunguzi wa hospitali hiyo, japo alitarajiwa kuhudhuria, lakini hotuba yake ilisomwa na Waziri wa Usalama wa Ndani George Saitoti na hamna lolote kuhusu NHIF lililogusiwa. Isiolo imekuwa kwenye vyombo vya habari kwa ghasia na malumbano yasiyokuwa na tamati, na Saitoti amesema afisi yake itatuma maafisa zaidi.
I call upon our politicians to preach peace to all communities without discrimination and shun tribal politics mentality.
Reconciliation through the district peace committees are in place, and we are beginning to see some positive progresses.
I direct the Ministry of Lands to fast-track issuance of title deeds to local residents in order to streamline land ownership and management in the county.
Huku Rais Mwai Kibaki akihudhuria ufunguzi rasmi wa hospitali ya kina mama hapa Isiolo, amewashutumu wote ambao wamehusika katika sakata ya bima ya afya ya NHIF, ikiwa ni pamoja na kuwaonya wote ambao wanazuia ufanisi na maendeleo ya kaunti ya Isiolo. Carol Nderi, KTN Leo, nikiripotia Isiolo.
Naam, haya basi, baada ya muda si muda nitarudi na taarifa zaidi, lakini kwanza tupate kibwagizo.
Mafahali wawili wakipigana, nyasi ndizo huumia.
Maana yake ni kuwa, kwa mfano, katika ndoa, ikiwa bwana na mkewe watapigana, watoto mara nyingi huumia. Mafahali katika muktadha huu ni wazazi wanaopigana na nyasi ni watoto.
Na mtazamaji, ukitafakari hayo, turudi eneo la Kisii ambapo wenyeji katika kaunti hiyo walikashifu njia ambazo polisi wa trafiki wanatumia kukagua gari za umma, huku ajali za barabara zikiongezeka kila uchao. Katika kipindi cha wiki moja hivi, wenyeji wamekuwa wakilalamikia swala la kudhulumiwa na polisi, ilhali magari makuukuu na ambayo hajatimiza sheria za barabarani yanaendelea kuendesha biashara ya kubeba umma. Mji wa Kisii ni mmojawapo wa miji ambapo magari ya usafiri hayatimizi sheria za barabara.
Matatu zimedaiwa kuvunja sheria za barabara hapa Kisii kama ambavyo picha hizi zinadhihirisha bayana. Ilikuwa ni awamu ya wenyeji kutoka kaunti ya Kisii ambao walizua vurugu na kukashifu njia ambazo maafisa wa trafiki wanatumia kukagua magari za umma na barabara mbovu katika maeneo hayo. Hii inafuatia kisa ambacho watu wawili waliaga dunia katika barabara kuu ya kutoka Kisii kuelekea Keroka. Waathiriwa hao waliopelekwa katika hospitali ya Kisii sasa wako katika hali sawa. Hata hivyo, wenyeji hao waliofunga barabara wamesema afisa wa trafiki wanachukua fursa hiyo kuwanyanyasa wananchi, nazo gari kuongeza bei za usafiri maradufu asilimia ya juu sana. Huku idadi ya ajali ikiongezeka, Wakenya hawana budi kuwa macho kwa gari ya umma wanazoabiri. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Na mtazamaji, nimekuandalia taarifa kemkem za michezo, lakini kwanza tupate tangazo la biashara.
At UAP, we enhance lives across Africa. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
Coca-Cola. Be part of the journey.
Nafurahia undugu na uko wetu, nasherekea kazi na bidii yetu. Tushirikiane, bega kwa bega, tujikaze, tusaidiane.
Last, an investment group account for people with big ideas. For investment groups with big ideas, now there is a Fusion Group account from Consolidated Bank. Open your account today and enjoy no monthly charges, attractive interest rates and savings, loans up to 3 times the group savings at attractive interest rates, free internet banking, and membership to the bank's business club. Terms and conditions apply.
Consolidated Bank, growing with you.
Some of the most magnificent structures in Kenya have been built using Bamburi cement. When Kenya needed the strongest cement, we delivered. When Kenya needed the most durable cement, we delivered. When Kenya needed a variety of products for specific projects, we delivered. And when Kenya needed cement that always gives the same result in each and every bag, naturally, we delivered. This is what Bamburi Cement does best and why most construction projects in Kenya use only Bamburi Cement. After all, structures do not lie. So, if you are thinking about building, think Bamburi Cement.
Parts of you from the start.
Copa Coca-Cola. Be part of the journey.
Na mshabiki wa spoti, sasa zamu ni yako, ambapo Wakenya waliandikisha matokeo tofauti katika raundi ya pili ya msururu wa riadha wa Diamond League kule Shanghai, Uchina. Asbel Kiprop alishindwa katika mita 800 huku Milka Chemos akitamba.
Mbio za Shanghai kule Uchina zilikosa uzito ulioshuhudiwa wiki jana kule Doha, Qatar, kwani baadhi ya wanariadha maarufu hawakushiriki.